Tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako, ikiwemo na Tanzania, si ndio?
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Okay, leo niko maeneo fulani hivi ya Posta ambapo tunakuja kuwapa shavu sana wana, maana katika text ambayo mmenitumia mkiniambia kwamba nimekuwa nikibezibezi pande za nje ya Posta za town, lakini nimeona kupata nafasi leo nje maeneo ya Posta hivi ili tuweze kuzungumza mawili matatu, ndio maana unaona kwamba kumechangamka fulani hivi. Huu ni mwaka 2013, wana wanakuwa wanasababisha mambo mzima kabisa. Nilikwambia mwaka 2013 ni mafanikio kila mmoja mmoja, kuanzia mmoja mmoja mpaka makampuni. Leo niko na wajasiriamali ambao wanafanya vizuri sana katika swala zima la maisha ya kila siku. Bwana, inakuaje? Upo vizuri?
Fresh tu mambo vizuri kabisa.
Nazungumza na nani?
Mimi naitwa Athman Nasoro.
Aha, karibu sana katika mwaka 2013.
Asante sana.
Unauzungumziaje?
Na 2013 tunauzungumzia mwaka umekuja vizuri.
Aha.
Kwanza hatukupata barabara zile zinazohusika na nchi. Kwa hiyo tumeukaribisha vizuri sana.
Aha. Asa, nikikupa nafasi ya kuweza kuomba nyimbo yoyote ambayo unahisi kwamba ni nzuri kwa upande wako, afu mimi nikakuchezea itakuwa ni poa. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Katika hizi nchi tano hizi, unasema ni nyimbo gani unaipenda na msanii gani, afu nakuwa tunakuchezea.
Kusema ukweli msanii sitamjua, ila kuna nyimbo fulani Dunia Kizunguzungu.
Dunia Kizunguzungu.
Sijui imepigwa na mwanamuziki gani?
Aha. Dunia Kizunguzungu au kizunguzungu tu ile kizungu, kuna ile ya kizunguzungu ya Abdukiba, ile ndio kizunguzungu.
Ya kizazi kipya.
Ya kizunguzungu ya kizazi kipya, kuna Recho kizunguzungu, yani kuna Saida Karoli kizunguzungu. Sasa hapo yoyote tu ambao unapenda.
Alikiba.
Alikiba itakuwa ni poa. Abdukiba, Abdukiba.
Abdukiba. Okay.
Okay, poa. Labda una matarajio gani katika mwaka 2013?
Ni kufanya vizuri katika maisha yangu.
Mambo vipi?
Poa, nipo poa.
Upo vizuri? Unaongea na
Naitwa Penina Malundo.
Penina Malundo, watu wanakutazama kule, muangalie kule, wasalimie.
Hi.
Unajisikiaje kuwa kufika katika mwaka 2013?
Aisee, namshukuru Mungu vibaya mno yani kwa kunipa nguvu na kuniwezesha kufika tena mwaka 2013.
Ungependa kibao gani kiweze kusindikiza katika kupita kwako mwaka 2013?
Yaani namzimia vibaya mno Chameleone. Naomba nipigie kibao chake kile varuvaru. Aisee, kile kinanikosha.
Unategemea kufanya nini katika mwaka 2013?
Nategemea kufanya kazi kwa bidii, kumheshimu kila mtu na vile vile kuabudu kwa sana tu makanisani nini, piga sala kivile yani.
Ametisha sana. Leo ni Penina Malundo alikuwa anafanya mzigo mzima huu hapa wa request kama kawaida ambao tunakuwa tunakusababishia nini. Ndio kama time hapa zimefunguka za kuweza kufanya vile. Time kama hii hapa DIZZLE Man DILLUNGA anafanya mzigo mzima. Kama vile fanya kama kuna namba ziko hapo chini, fanya kama unaniambia chochote ambacho unahisi kwamba unataka kuniambia, afu inakuwa ni poa sana. Tuwe wote katika kitaa au tupeane support ya kutosha, itakuwa ni pango sana. Aha, niko na Mtanzania mwingine ambaye anafanya vizuri sana katika swala zima la maisha yake kila siku bana sasa.
Safi vipi?
Safi kabisa, nazungumza na nani?
Nazungumza na Faraji.
Aha, Faraji, niambie bana, uko maeneo gani hapa?
Niko maeneo ya Samora hapa.
Samora, Posta huko.
Benki ya yeah.
Okay. Vipi katika mwaka 2013 unauzungumziaje huu?
Matatizo mengi sana, hata ukizungumzia sijui nianzie vipi. Yani ni mengi sana. Si unaona mambo ya digitali wametuzimia TV. Hatuoni wazungu wala nini.
Lakini swali sema toka kitambo kwamba tutatoka katika swala la analog na kwenda katika digital.
Lakini ilikuwa bado mapema sana kutegemea na mazingira ya kwa mfano kipato chetu si wa Tanzania. Si unaona hali yenyewe ilivyo ngumu. Mtu anaweza akashinda toka asubuhi mpaka jioni, chai yenyewe matatizo.
Kwamba ina maana bili zinaongezeka, bili ya umeme, bili ya maji, bili ya nyumba, afu kuja kuongeza.
Bila umeme kama hivyo tena. Yaani matatizo ni mengi mengi, hata kuelezea moja moja hivi unaweza ukachukua muda kwa kweli.
Okay. Basi okay, sawa. Ni nyimbo gani ungependa nikuchezee mimi ili iweze kusindikiza siku yako ya leo?
Nyimbo labda yoyote ile Lady Jaydee.
Inafaa vizuri sana upande wako. Unategemea kufanya nini katika mwaka 2013?
Sasa hivi bado mapema sana kutegemea na hali ya uchumi ilivyo. Siwezi kutabiri.
Labda ukiwa mwenyewe kabla ukiondoka kwenye swala zima la uchumi, wewe mwenyewe kama wewe ungependa kufanya nini?
Sasa hivi nategemea, unajua mipangilio ya maendeleo na lazima yawepo kwenye malengo ya nani, lakini sasa kutegemea na kipato jinsi kilivyo, bado mapema sana kutabiri kwamba nataka kufanya hivi.
Ukisikiliza katika hizi nchi tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako, ikiwemo na Tanzania, si ndio?
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Kuna swala ambalo lilikuwa limeulizwa na raia wa kipindi cha request kwamba viongozi wetu wa Kitanzania au serikali yetu imekuwa sikivu sana kuweza kulitimiza hili swala kwamba kutoka katika analog na kwenda katika digitali. Lakini je, imekuwa ni kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeshindwa kuyatekeleza au kuyatimiliza katika mwaka 2013, 12, 13 na hiyo miaka iliyopita. Lakini je, swali likawa ni kwa nini wameweza kulitimiliza ili au kuwa wasikivu kulitekeleza hili swala la digitali katika mwaka 2013 na kati mambo mengine huwa hawayatilii mkazo? Hilo ndio swali. Hata mwenyewe kama utakuwa na swali, unakuwa na swali vile vile niambie, na kama utakuwa na jibu la hilo swali ambalo nimeliuliza itakuwa ni poa sana. Eh bana, inakuaje?
Swali inakuwaje?
Fresh. Kama kwanza umetupia kichwa single button hapo?
Kama kawaida. Umeona eh?
Eh.
Kama kawaida.
Single button mwanangu unauzisha sana mjini hapo.
Ah, kiaina naongea na Salum.
Nazungumza na nani kwanza? Salomon mwanangu, ongeza sauti mwanangu. Huko Afrika Mashariki nchi tano mwanangu, unajua.
Salum, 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 Salum. Salum.
Okay. Unajisikiaje kuwa katika mwaka 2013?
Ah, najisikia fresh, namshukuru Mungu nimefikia hapa mpaka nilipo, namshukuru Mungu.
Iko poa sana kwa upande wako.
Fresh.
Okay. Labda unazungumziaje hili swala kwamba viongozi wetu wamekuwa wasikivu sana katika swala la kuweza kutimiliza hii mwaka 2013 kwamba digitali izimwe. Umeona? Na kati kuna mambo mengine huwa yani hao wasikivu kivile kuweza kutekeleza majukumu yao kama hivi.
Ah, mimi nahisi yule kama ni mradi wa mtu, yani watu wametengeneza nini, kwa hiyo huwezi kusema lolote yani kuhusu hilo eh.
Kwa upande wako, kwa maoni yako, unahisi kama ni mradi wa mtu na mtu katekeleza ule mradi huo?
Eh.
Okay. Fine. Turudi katika upande wa nyimbo, ningependa nigonge ngoma gani?
Ah, Oliver Twist kama vipi, mpango mzima hiyo.
Oliver Twist.
Yeah.
Oliver Twist ya mbele hiyo. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Kwa hiyo katika hizi nchi tano ndio ngoma ambayo unapenda kuitekeleza afu tunafanya hivyo.
Ah, basi yoyote kama vipi.
Yoyote sasa, yoyote kama hivi, kama hivi sasa.
Labda kibongo bongo, labda 20% nyimbo yake ile, nyimbo gani ile? Nyimbo gani ile wanaita ile? Da, nimesahau kidogo mwanangu.
Haina dazi, nitakupigia pesa yote.
Yoyote.
Au vipi? Hamna noma. Poa poa sana.
Hamna.
Okay, poa poa. Kama nilivyokuambia bado uko maeneo ya Posta leo, naweza kuzungumza na wana tu ambao wanafanya mzigo mzima wa kuweza kusababisha hii request hii hapa ikafanya vizuri katika swala zima la kichupa chako chapo lichopo. So unajua bana, DIZZLE Man DILLUNGA na nafanya mzigo huu hapa inakuaje?
Shwari.
Fresh. Ni mia zaidi.
Fresh kabisa. Shwari.
Inakuaje?
Kama kawaida.
Poa sana.
Poa.
Niambie sasa.
Fresh barida.
Barida. Ah, oi, niambie.
Ah, kama kawa.
Ni fresh sana.
Ah, mzuka.
Basi poa sana. Okay, sasa hivi size time za nyinyi kuweza kuomba nyimbo yote ambayo mnahisi kwamba iko vizuri kwenye upande wenu. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Katika hizo unasema msanii gani unamkubali sana afu na wewe ngoma yake. Lakini kabla ya hiyo yote, heri ya mwaka mpya.
Shwari.
Unauzungumziaje mwaka 2013?
Ah, 13 mwanangu imeingia fresh.
Uko vizuri kabisa kwa upande wako.
Shwari kabisa.
Okay, poa poa. Ningependa nikupigie ngoma gani sasa katika swala zima la hii nyimbo za kibongo za Kiuganda za Kiafrika Mashariki inakuwa ni poa sana kwa upande wako?
Ah, nyimbo nipigie ya kama Diamond. Shwari tu.
Diamond nyimbo gani?
Yoyote ile ukinipigia mimi na mzuka tu.
Au vipi?
Shwari.
Hamna dazi. Aha, umejipanga vipi katika mwaka 2013 hapo?
Ah, 13 nimejipanga fresh tu.
Uko vizuri kabisa.
Shwari.
Hamna dazi. Eh, bana inakuaje?
Fresh.
Aha, niambie mwaka 2013 umeupokeaje kwanza?
Ah, mwaka 2013 nimeupokea vizuri sana.
Kwa mara ya kwanza ile saa 6 na dakika 1 afika, ta ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa nyumbani tu nimetulia.
Umechili nini? Inakuwa ni barida. Poa basi niambie ni ngoma gani nikugongea hizi?
Yeah. Ah, mimi napenda unigonge ngoma Chameleone, Jamila analia.
Inakuwa ni upande mzuri sana.
Ndio mambo naupenda sana huo.
Vipi malengo yako ya baadaye labda katika mwaka 2013 unakuaje?
Ah, malengo ya baadaye nataka niwe na maisha yangu fresh na nini. Nyumba yangu fresh nini ikiwezekana nini Mungu akinisaidia kama kawa. Unajua?
Hawa dazi hao ni wana wanafanya hivyo, fanya kama wanavyofanya inakuaje?
Fresh.
Umeambia jina nani tena?
Mimi jina langu Wamboka.
Wamboka. Wamboka kwa pande hizi hapa za maeneo ya huku Kitega uchumi huku hivi.
Kitega uchumi.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na kuosha magari
Sehemu gani unaoshea?
hapa hapa Kitega uchumi.
Ni sahihi kabisa unapooshea?
Ndio.
Hapana dazi wala nini? Na unalipia kodi?
Asili
Sasa inakuwaje sahihi kama unalipia kodi bana?
So hivyo tunajua maisha yenyewe haya mchakato. Tunajua mtaani tu humu ndo tuna
Ile ile mnatafutana. Hamna dazi. Fanya hivyo kama wenzako waliofanya, ni ngoma gani nikugongea inakuwa ni poa.
Mimi hapa naomba unigongee nyimbo ya Stamina Kabwela, Kabwela Stamina.
Inafanya vizuri sana kwa upande wako.
Ndio.
Hamna dazi basi.
Ndio, poa.
Barida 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 inakuwaje?
Ah, kama kawaida.
Nikumbushe jina vile tena?
Ah, mimi wangu naitwa Baba J.
Baba J.
Yeah, mpango.
Hiyo mwaka 2012 ulikuwa unaitwa Baba J au mpaka hadi leo?
Ah, mpaka leo yani.
Baba J nini?
Baba J mwanzo mwisho.
Inakuwa imesimama vizuri sana.
Yaani mpango.
Hamna dazi. Niambie ni ngoma gani kuchezea sasa hizi?
Ah, wangu mimi nichezee ngoma nani? Nichezee ngoma ya Chris Brown yani Don't Judge Me.
Okay.
Inakuwa ni poa sana, lakini hapa tuko katika nchi tano, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Kwa hiyo katika hapo unachagua ngoma hizo. Hiyo kimbelembele hiyo kuna mwana waga anasababisha kicho kidude ndio maana.
Ah, da wangu mimi sikiza nigonge ngoma nani unajua baba? Da, wangu mimi nigonge ngoma Rich Mavoko tu. Meli meli mimi basi nalala vizuri sana nyumbani.
Inakuwa ni barida sana.
Sana ni kwa enjoy.
Abadai.
Baridi ni gwa.
Okay. Bana, inakuwa ni poa sana. Nimezungumza na wana wanakuja kunipa mashavu ya kutosha sana humu ndani. Na kama unahisi kutaka kuzungumza na mimi kuna namba ziko hapo chini. Niambie chochote tu ambacho unataka nikuambie au niambie, afu inakuwa ni poa sana. Tushakubaliana toka kitambo kwamba tunasalimiana vipi katika hizi nchi tano. Lakini sehemu moja tu sijapata majibu mpaka saa hizi. Nikiwa namaanisha pande za Burundi, sijui tunasalimiana vipi, lakini sehemu nyingine inakuwa ni poa zaidi. Fanya kama unaniambia afu itakuwa ni poa sana. Dizzle Man D, Dizzle Man Dilunga anasababisha mzigo huu hapa wa request, afu inakuwa inakuhusu kinoma noma. Fanya hivyo kwa sababu ni mwaka 2013 tutakuwa tunahusika kwa pamoja sana kinoma noma, afu inakuwa ni zaidi zaidi kama hivyo, sio jua. Ukisikiliza katika hizi nchi tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako.
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Nikiwemo na Tanzania, si ndio?